Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imetoa magari 19 kwa ajili ya udhibiti wa elimu katika wilaya na kanda, lengo likiwa ni kuimarisha ubora wa elimu hapa nchini. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Sifuni Mchome amesema idadi hiyo ni miongoni mwa magari 51 ambayo yatatolewa, ambapo 42 kati ya hayo yatapelekwa wilayani na kwenye kanda na yatakayobakia yatatumika wizarani hapo kwa malengo hayo hayo.
Kwa hizi zinazolengwa sasa ni zile wilaya ambazo hazina gari hata ile moja, ndio zinalengwa sasa katika awamu hii. Baadaye tutakapopata nguvu zaidi, basi tutatafuta magari kwa ajili ya kubadilisha hayo yaliyopo na kuwapelekea magari mapya.
Wakati huo huo, Channel 10 ilitaka kufahamu mambo kadhaa yanayotekelezwa na wizara hiyo ikiwemo tamko la Rais Dr. John Magufuli la kutolewa kwa elimu bure kwa shule za serikali ifikapo Januari mwaka 2016, ambapo kamishna wa elimu Profesa Estela Bhalalusesa abainisha kuwa serikali itagharamia michango yote iliyokuwa ikitolewa na wanafunzi na kuzitaka halmashauri zote kuandaa bajeti itakayojumuisha michango hiyo.
Lakini tunachosema ni kwamba kuanzia Januari mwaka 2016 hakuna tena mzazi atakayeambiwa kwamba changia sijui kalamu, sijui changia ada, sijui changia hela ya mlinzi, changia maji. Hapana.
Kumekuwepo na mgongano katika jamii kuhusiana na agizo hilo kuwa halitawaruhusu wanafunzi walio tayari shuleni. Profesa Bhalalusesa anatoa ufafanuzi.
Tunaposema elimu bila malipo ni wanafunzi wote walioko kwenye shule zetu za serikali, wanaokwenda kuanza na wale wanaoendelea. Yeah. Isipokuwa kama tu nisisitize, kuna shule zetu nyingine za serikali lakini English medium.
Aidha, amezungumzia ongezeko la ada kwa shule za binafsi katika kipindi hiki cha mwezi Disemba, ambapo wale wote walioongeza ada ni batili.
Tuliona hilo na ndio maana tukatoa lile tangazo kwamba zile ada zote ambazo zimeongezwa bila kibali zote ni batili na zimefutwa. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaanza kupokea kwa mfano maombi kwa baadhi ya shule, kwa mfano St. Francis wameandika.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.